Tutafuzu kwenda nusu finali. Tutafuzu kwenda nusu finali kwa sababu sisi sio kama wenzetu. Wenzetu wao wana bahati ya kuishia robo finali. Ila sisi tunataka tuitoke robo finali tuende nusu finali kwa sababu sisi robo finali tushafika sasa. Tunataka tucheze robo finali tufanye vizuri tuingie nusu finali. Hatutaki tena kuwa kama wanavyokuwa wao ndani ya miaka minne kila wakati wao mwaka robo, mwaka robo. Hata wakiingia kwenye robo wanatolewa robo hiyo hiyo. Sisi ile kwa majina naitwa Eli Juma Kibwana aka
Na ungefanya kama unaiangalia kamera hivi.
sawa.
Sawa. Wewe ni shabiki wa Simba ama Yanga? Yanga. Ah, kumbe Yanga bwana.
Mimi Young Africa.
Vipi leo wenetu tunawasapoti?
Wanatu mimi nawaombea dua leo. Tena naamini leo watashinda. Sababu naamini wakishinda leo Tanzania tutapata sifa kubwa sana kuingiza timu mbili kwenye makundi na kuingiza timu mbili kwenye hatua ya robo finali. Ila kama watafanya vibaya pia nitawacheka kwa sababu hapo nyumbani watakuwa wameshindwa kutumia fursa ya uwanja nyumbani. Lakini na imani leo watashinda, ila wasiingie kwa kusema tushaifunga Galaxy, Jwaneng Galaxy aliyakuwa kabla mpira kucheza, kwa sababu hata mara ya kwanza walifanya hivyo hivyo, kilichotokea mwisho wa siku kana au upande wa pili wamecheza mechi yao, kumbe wao wenyewe walileta dharau ndani ya uwanja.
Sawa, tukija kiufundi unadhani Simba ki ubora wapo wapi lakini udhaifu wao upo wapi?
Simba bwana, kiufundi ubora wao upo katikati. Mbele kule kuna madhaifu makubwa sana. Kuna madhaifu ya ufungaji, ndio maana anaweza kutengeneza nafasi 4 5, lakini mwisho wa siku akapata moja au akapata mbili katika nafasi 10. Umeona? Na nyuma kuna udhaifu, lakini udhaifu ule umefichwa kufumbua mpaka kukutana na watu ambao wanajua madhaifu ya wale wachezaji waliokuwa nyuma, ndio wanaweza kufumbua udhaifu wa Simba.
Sawa. Sasa katika hatua hii ambayo wapo tunaona wapo na kibarua kizito kwa sababu Jwaneng pia anahitaji matokeo na Simba naye anahitaji matokeo ahakikishe kwamba anafuzu katika hii hatua ya robo finali. Wewe unadhani ni kipi waje wafanye katika mchezo wa leo? Kwa sababu pia huyu Jwaneng alishawahi kumwadhibu pale pale katika uwanja wa Taifa bao 3.
Cha kwanza leo Simba wanatakiwa kufanya, hawatakii kuwapumzisha wale Jwaneng. Wanatakiwa wapeleke mchaka mchaka mwanzo mwisho. Watafute magoli ya mapema waweze kulinda ushindi wao. Bila kufanya hivyo, wakisubirisha ile mechi watajikuta wana wakati mgumu, kwa sababu leo wao Simba wanatakiwa ni kushinda tu, hakuna kingine. Kama bila kushinda leo, ina maana Simba watakuwa wameaga mashindano wakiwa nyumbani. Lakini leo wanatakiwa wacheze mpira wa kasi, leo wanatakiwa wacheze mashambulizi ya uhakika, wasipoteze nafasi, watumie nafasi kupata magoli mengi ili yaweze kuwasaidia, kwa sababu mpira dakika 90 unaweza kuwa na goli moja ndani ya dakika 90, zimebakia dakika 2 watu wakasawazisha, mwisho wa siku mkashika vichwa, mpira umeisha.
Sawa, kwa upande wa timu yako tumeona ni kwa mara ya kwanza kiu ya muda mrefu ambayo bila shaka wananchi wenyewe mlikuwa mnaitamani kuingia katika hatua ya robo finali ya kombe hili na ni muda mrefu sana. Vipi kwa upande wa timu yako unazungumziaje katika hatua hii ambayo ameweza kuingia?
Kwanza mimi nafurahi, pili tunashukuru. Muunganiko wa timu yetu ni muunganiko uliokuwa toka msimu uliopita. Hapa tumeongezea, tumefanya mabadilisho ya kocha, lakini kocha akatembea katika formula ile ile ya Yanga. Kwa hiyo Yanga sasa hivi hata ukinichukua mimi au kumchukua wewe, ukiingizwa katika Yanga ndani ya siku 2 3 utakuwa katika mfumo wa timu nzima. Kingine kilichosaidia pale Yanga, hatuna makundi. Tumeiachia timu kwa viongozi, tumeliamini benchi la ufundi, tumewaamini wachezaji. Sisi washabiki kazi yetu kwenda uwanjani na kuwasupport wachezaji, na hakuna lawama kwamba okay, tumefungwa leo, okay. Mpira dakika 90 kuna kushinda, kufungwa, matokeo yote tuyapokee. Cha msingi tunasupport wachezaji wetu. Hii ndio imetusaidia mpaka leo hii kutuweka sana. Na nina imani sisi katika hatua hii ya robo finali tutafuzu kwenda nusu finali. Tutafuzu kwenda nusu finali kwa sababu sisi sio kama wenzetu. Wenzetu wao wana bahati ya kuishia robo finali. Ila sisi tunataka tuitoke robo finali tuende nusu finali kwa sababu sisi robo finali tushafika sasa. Tunataka tucheze robo finali tufanye vizuri tuingie nusu finali. Hatutaki tena kuwa kama wanavyokuwa wao ndani ya miaka minne kila wakati wao mwaka robo, mwaka robo. Hata wakiingia kwenye robo wanatolewa robo hiyo hiyo. Sisi ile kitu hatuitaki. Kwamba timu zinakuwa zimezoea kwamba tukifika robo finali basi sisi tumemaliza mashindano. Sisi hatutaki. Sisi tulipanga mwaka huu timu yetu tufike makundi, lakini baada ya kuona makundi tumeona tunaweza kwenda robo. Kwa hiyo tumepambana, tumeenda robo. Na tuna imani robo nayo tutapambana, tutaenda nusu, tunaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Tukifika hatua ya robo tutajipanga mpaka tuna nusu finali, ikibidi hata finali.
Umetoka kuzungumzia katika ishu ya makundi kwamba nyie wana Yanga hamna makundi, inamaanisha upande wa pili kuna makundi ambayo yanaendelea.
Mengi mengi, na wewe mwenyewe kama na mwana sport unajua juzi kiongozi wao rais wa heshima Mo alinunua Simba kume kwa miaka 5 bila shabiki, bila wanachama kujua. Ina maana wale waliokuwa nao viongozi katika bodi yake ile ndio wanaojua kama Simba imenunuliwa. Sasa leo hii watu wamekaa kimya kwa sababu hapa kuna mechi najua na Galaxy. Lakini leo hii Simba akitolewa, mfumko utausikia kuanzia hiyo Mo kununua timu mpaka viongozi wale waliokuwa pale juu wale utasikia tu hatuhataki, hatuhataki, hatuhataki.